Vitano vya kuzingatia katika maisha ya kiroho. Mtu wa Mungu ambaye ananisikiliza kwa siku ya leo, kuna vitu vitano ambavyo unatakiwa kuvizingatia katika maisha yako ya kiroho, na ningeomba uweze kufuatilia video hii mpaka mwisho, kwa sababu Mungu anahitaji aweze kuzungumza na wewe neno kwa siku ya leo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia wewe kama mtu wa Mungu ambao unaenda mbinguni, kitu cha kwanza ni utakatifu. Utakatifu ni hali ya kutokufanya dhambi, kutokuwa na madhambi, kutokukaa maisha ya anasa. Kwa hiyo utakatifu ni hali ya kutokuwa na dhambi. Hiyo hapo ni kitu cha kwanza ambacho unahitajika wewe kama mtu wa Mungu ambaye unaenda mbinguni uweze kukifuatilia sana na ukishikilia sana, usiweze kukiangusha. Tunaangalia kitabu chetu cha Petro wa kwanza 1:15, neno la Mungu linasema, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia katika maisha ya mwanadamu au maisha ya mtu ambaye anaenda mbinguni ni utakatifu. Kama gisi Mungu alivyo mtakatifu, basi nasi tuweze kuwa watakatifu kama gisi Baba alivyo mtakatifu. Asante. Jambo la pili tunaangalia, jambo la pili ni utakaso. Utakaso ni hali ya kujikagua kila itwapo leo, unaangalia nimekosea wapi Mungu, ili kwamba niweze kutengeneza, nirekebishe, nijitakase kwa hali ya juu. Kwa hiyo kuna vishawishi vingi ambavyo tunaendelea kuvipata katika maisha yetu, katika jamii tuna vishawishi vingi, lakini wewe kama kuna kishawishi ambacho unaona hapana, ni kishawishi kimenitenga na upendo wa Kristo au kimenitia mbali na Mungu na uhusiano wangu mimi na Mungu, jaribu kwanza kutengeneza na uweze kujitakasa kila itwapo leo kama umefanya makosa. Tuangalie kitabu chetu cha Wathesalonike wa kwanza 4:7, neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutuitia uchafu bali tuwe katika utakaso. Mungu hajatuitia uchafu, hapana, alituita tuwe katika utakaso. Kwa hiyo uwe unajikagua kila itwapo leo, popote pale ambapo ulipoangukia uweze kujitakasa ili Mungu aweze kusema na wewe, Mungu awe ndani yako. Asante. Tunaangalia jambo la tatu ni kumcha Bwana. Katika maisha yako ya kiroho, jambo la tatu ambalo unatakiwa kulishikilia sana ni kumcha Bwana. Tuangalie kitabu chetu cha Mithali 3:7, neno la Mungu nasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Kujiepusha na uovu ni kumcha Bwana. Usiseme kwamba mimi sijui nitajifungia ndani mwezi mzima ndiposa sitaweza kutenda maovu. Hapana. Kama unataka usiweze kutenda maovu, jaribu kumcha Bwana na uovu utakukimbia na wewe pia utakimbia uovu. Kwa hiyo mche Bwana ni kwamba uovu usiwe pamoja na wewe. Asante. Jambo la nne tunakuja kuona ni mtumaini Mungu. Katika maisha yako ya kiroho unatakiwa utumaini Mungu kila itwapo leo, mtumaini kwa jambo lolote lile katika maisha magumu, mazuri, mabaya. Lazima kwanza uweze kutumaini Mungu, ni kwamba Mungu naye apate kupata kibali machoni pako. Tuangalie kitabu chetu cha Mithali 29:25 na Mungu nasema, kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa hiyo ukimtumaini Bwana hakuna mwanadamu ambaye utakayemuogopa. Utakuwa na ujasiri mwingi katika maisha yako. Hakuna jambo lolote lile ambalo utakaoliogopa katika maisha yako, kwa sababu unamtumaini Bwana. Lolote lile ambalo unaliona ni gumu au ni inaweza kuwa labda ni ngumu zaidi, lazima utafanya mambo makubwa, na hakuna mwanadamu yoyote yule ambaye utakayemuogopa. Ni kwa sababu gani? Umeshikilia jambo la kumtumaini Mungu. Asante. Tunaangalia jambo letu la tano, nasema sikia neno la Mungu na kulishika. Luka 11:28, neno la Mungu nasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Kwa hiyo katika maisha yako ya kiroho ambao unaishi hapa chini ya jua, jaribu kusikia neno la Mungu na kulishika na kulifanyia kazi. Asante sana. Kama ujumbe huu umekugusa, jaribu kusubscribe, like na comment na kushare kwa watu wengine wapate kubarikiwa kama jinsi ulivyobarikiwa kwa siku ya leo. Na Mungu aweze kubariki. Tutakutana tena kwa video ifuatayo. Amen.